Tayari kashapata mtoto.
Acha bana.
Yeah.
Ndio jibu nilikuwa mnalitengeneza hilo baada ya kwenda kule.
Walivyokuwa na chat hapa.
Kishapata mtoto tayari.
Si umemwona amempost?
Ah, picha lakini ile hukupiga wewe.
Ah, so mimi.
Ah. Mtwanga unalielewa hilo swali?
Nalielewa.
Au tuchukue mic tupeleke kwa BILLNASS tumpongeze?
Sawa, tumpongeze.
Hongera mzee wangu.
Mimi nahisi kuhusiana na mtoto, hongera yako nitaipokea, lakini sio nisingependa kuizungumzia leo, lakini siku yake rasmi tutazungumza zaidi kabisa.
Yeah. Rasmi kabisa. Kwa nini imekuwa ina siku rasmi?
Yeah, kwa sababu ni kitu fulani rasmi, kwa hiyo atapata muda tutazungumza mengi mengi sana.
Yeah. Okay. Sawa. Sasa Nandy, kilichokwamisha ile ngoma yetu na Tanasha kutoka ni nini?
Tukumaliza kurecord honestly. Alikuwa anasafiri sana na mimi niko busy na Nandy Festival. Kila tukipanga, yani najikuta yeye ana ratiba, mimi na ratiba, yeye ana ratiba, mimi na ratiba. Kwa hiyo tukapanga mwezi wa kwanza. I think itakuwa ni muda ambao tu kidogo mambo yamepungua kwa sisi sote, tutarekodi.
Sema ikiwa na ngoma nyingi sana. Kwa mfano kama mapiano naambiwa yani sio moja, ni zaidi kama 6 5 hivi.
Sana.
Zote zinataka kupeleka wapi?
Labda nyingine zitaenda kwenye album.
Yeah. Ah, nice one. Tunasubiria hiyo album. Mipango yake ni lini?
Yeah. Album nitatoa mwakani, lakini bado sijajua mwezi gani, tarehe ngapi.
Yeah. Yeah.
Nasubiria management kwanza ikae yote kwa pamoja, isikilize, sababu I think nitamaliza kurecord album nzima mwezi wa pili.
Yeah. Okay. Sawa. Na ngoma utaki kutajia zitakuwa ngapi?
Mpaka sasa hivi na ngoma nyingi zinafika hata 30. Kwa hiyo wao wataamua ni ngoma ngapi zikae kwenye album.
Okay.
Na bado sijamaliza kurecord.
Unaendelea kufanya kazi.
Yeah.
I like it.
Yeah. Spana niulizaje? Hivi ile Empower na Mr. Eazi mnafanyaje kazi?
Oh yeah. Kwanza nikimzungumzia Mr. Eazi ni business partner wangu.
Okay.
Kuna nyuma tu ya mziki, mziki ni mbele kwa sababu ana Empower, anafanya distribution. Nyuma kuna kazi nyingi ambazo tunafanya, nyingi nyingi ambazo mbele mtakuja kuziona. Na pia wao ndo wana distribute mziki wangu.
Okay.
Yeah. Watu wengi walikuwa wanasema amechukuliwa kwenye label si nini. No, sio label, ni business partner na wao ndo wana distribute mziki wangu. Kwa sababu honestly tuongee ukweli, wasanii wengi wengi wakubwa wako na madistributor ambao wana distributia mziki wao.
Kweli.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Hongera sana. Ali ku approach mwenyewe ama alituma timu yake?
Yes, nakumbuka nina approach tulivyokuwa tumeenda kwenye Kenya, tulifanyaga tangazo la something studio.
It's okay.
Yeah, tulifanya Coke Studio.
Yeah.
Tulifanya Coke Studio mwaka 2000, yes, mwaka 2017 kama sikosei, mwaka 2017, yeah.
Yeah, shout out to Coca-Cola, yeah.
Kwa hiyo akaniambia na Empower hivi na hivi tunadisema muziki ile, lakini mimi nilikuwa naona bado Tanzania, East Africa inanidai kwanza. Nikamwambia naomba unipe muda and then nitakutafuta nikiwa tayari.
Yeah.
So tukakutanaga nilivyosafiri Nigeria, tukakutana kwenye mastudio kazi ambazo nilikuwa nafanya. Akanikumbusha tena. Akaniambia naona una grow, unakuwa mkubwa. Nikamwambia yes, I think now I'm ready. Kwa akaniambia uje Ghana tuweze kudiscuss. So ndo nikaenda Ghana tukadiscuss, tukakubaliana and then nikaingia.
Hongera sana. Na distribution ya muziki wako sasa hivi ipoje kwa jinsi ambavyo unafanya kazi na Empower?
Yaani ni namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Unajua sisi kama wasanii platform yetu kubwa sana Tanzania ni YouTube. Tunajivunia nayo na tunaifanya vizuri. Either inaweza kata East Africa. Sisi Tanzania tunaongoza sana kwa YouTube. Kuacha wa Nigeria waga na butuaga butuaga kidogo. Lakini kiukweli kila mtu anajua sasa hivi kwenye digital platforms kwenye hela kwingi zaidi ni Spotify, Apple Music na huko kwingine.
Yeah.
So kuingia kwa watu kama hao ambao wako advanced kidogo ni kwa nia njema ya sisi at least tufikie lengo. Na mimi nilikuwa tangia nilivyokuwa nafanya naye kazi nilimwambia Namba zangu za Spotify zilikuwa chini sana. Nakumbuka wakati naingia naye nilikuwa sijui na listeners sijui 10,000 na you can imagine, yani hai. Kwa hiyo nikamwambia natamani ifikie hatua niwe na listeners hata milioni 2 tu.
Okay.
Milioni 2 tu kwa mwezi wao wananisikiliza, ni hela nyingi sana. Akaniambia mdogo mdogo tutafika. Akaniambia just give me 1, 2 years, lakini niipe mwaka huu kwa sababu ndo nimeanza nao mwaka huu.
Okay.
Nige mwaka huu tu afu uone mpaka mwezi wa 12 utafikia wapi. Ninavyoongea sasa hivi mtu yote anaweza akaingia kwenye Spotify. Na huwaga na peruse kila mara mwisho nimeangalia leo I think.
Muulize tu. Maana kama nataka kumuuliza. Tuliangalia saa ngapi?
Na mara mwisho nimeangalia leo na huwaga naziuliziaga sana ni nyimbo yangu hii nilotoa imesikilizwa sana wapi. Kwa mfano kama Kunjani imeniongezea listeners South Africa na Spotify inafanya vizuri sana.
Okay. Okay.
Na mpaka sasa hivi nahisi kama na listeners wanaenda 300,000, which is kutoka kwenye 10,000 na mpaka 300,000.
Safi sana. Mpaka 300,000 sio mchezo.
I think yes, na I think kwa wasichana East Africa naweza mimi ndo nikaa naongoza kwa kusikilizwa Spotify na kwa kusikilizwa Apple Music.
Umetisha sana.
Yes. Lakini ni bado sana. Kiukweli bado sana. Kwa hiyo natamani nifikie ile hatua ya kusikilizwa na watu hata milioni 5 kama wenzetu, milioni 10 kama wenzetu. Yeah.
Kwa rekodi nilizonazo ni kwamba Spotify pamoja na Apple Music wanalipa pesa mingi sana.
Sana.
So I'm sure watu wasikushangae mabadiliko ambayo yatatokea labda ndani ya mwaka unaokuja.
Yeah.
Hongera sana for that.
Asante sana.
BILLNASS unampeleka lini Spotify?
Yupo. Yupo bwana, jibu mwenyewe.
Tupo sehemu zote nafikiria hapo Apple Music, Spotify, kazi zetu zinapatikana. Sio kwa ukubwa ule au sio wenyewe huwa tupush namna hiyo. Lakini nashukuru ukiangalia wasanii 10 wa rap wanaosikilizwa zaidi kwenye platform zote kuanzia Spotify, Boomplay, Apple Music, kote utalikuta jina la BILLNASS pale. Na though kwa mwaka kama huu nimetoa kazi moja ambayo ni Tatizo na nimefanya remix ya Titi for Tat, lakini unaweza kunikuta kwenye list zote hizo katika wasanii 10 wa rap. Though nafikiria kuendelea kufanya kwa ukubwa zaidi, kupata namba kubwa zaidi, na of course lazima uwe na watu wengine ambao wanakushika mkono au wanayajua masoko yako ndani.
Sawa.
Kwa kuna watu tuko nao mezani tunaongea.
Sawa. Nenga, hiyo story atakuja kuimalizia, tunavuta pumzi kidogo on time, you feel me? Haya.
Imekuwa na maswali mengi ambayo yako upande mmoja. Kwa mfano labda wewe labda unafanya hivi, mwenzio afanye hivi, unafanya hivi. Ni kitu ambacho tulikuwa tunakiongea sana. Yeye kama mwanaume, umeelewa? Sio kwa sababu ya watu, hapana, ni kwa sababu yetu sisi, mimi na yeye, au ya kwake yeye na familia yake, kufika sehemu fulani na yeye awe anafanya jambo fulani. Kwa mimi na furaha sana sana kwa hapo alipofikia. Ndio maana nimekuwa mtu wa kwanza na kuwa mteja wa kwanza kununua iPhone 13.
Yeah.
Yes.
Nice. Ulilipa au alilipa kweli bure?
Kwa sasa hivi hakuna kitu kinatoka bure, kwa sababu mimi mwenyewe mizigo nanunua na bado biashara yetu haijamachua kiasi kwamba kuna siku tutakuwa tunatoa zawadi kwa watu wetu ambao wamekuwa wakitusupport. So utafikiria, lakini kwa sasa hivi watu watusamehe sana. Yani najua kuna watu wengi, sorry jamani, da. Kuna watu wengi wana, ukiacha yeye pia kuna watu wengi na ndugu na jamaa na marafiki wanadai biashara ya brother, au biashara ya mdogo wangu nini, lakini watanisamehe sana, ni bado mapema sana hata kujitathmini kibiashara. Yeah. Kwa hiyo ningetegemea support zaidi.
Yeah. Nafikiri pia.